Ama kweli apewaye ndio aongezaye. Yaani familia yetu inazidi tu kujipatia bahati ya kuwa na pete. Bila shaka hii pete nayo itakuwa ni ya bahati, maana naona imekaa kabisa kijini jini.
Asumani.
Tunatakiwa tufanye jambo baya sana katika familia ya Asumani ili Asumani aweze kurudi nyumbani nasi tuweze kukifanikisha tulichokipanga.
Naam, umenena vizuri sana. Sasa tunaanza na nani? Baba ama wadogo zake?
Naona tuanze na baba.
Hivi wewe shoga yako ana akili? Mpuuzi yule. Punguani kichwani.
Kuna nini tena jamani?
Sio shoga yako Nancy, nimekutana naye njiani hapo anaanza kuniambia sijui masuala sijui ya madeni madeni madeni, mimi na madeni wapi na wapi. Ananiambia mimi nadaiwa 90,000. 90,000 wakati nilikuwa nalilisha tumbo lake lile. Nilikuwa namvalisha vizuri. Ameenda amekopa mwenyewe kwa mapenzi yake. Yaani anashindwa kabisa kumove on. Mimi nimeshamwambia mimi na yeye sitaki. Simtaki bwana.
Namjua yule rafiki yangu vizuri. Yaani swala la kumove on kwake uwaga ni ngumu sana. Na akishapenda yule amependa. Kwa hiyo hapo ni anatafuta njia zote za kukurudisha. Nani tena?
Namba ngeni, simjui mpenzi wangu. Sijui kaanza kusema mama.
Okay, kalaudi.
Hello? Nani?
Sikiza nikwambie. Hutaki kujua ni nani, sikiza nikwambie. Nimetoka kuchukua kipimo hapa, nimepima na ujauzito. Na ujauzito ni wa kwako. Na mimi kutoa mimba siwezi, nitailea. Kwa nimekupa hizo taarifa kama mzazi mwenzangu.
Sikiliza mkuu, wewe sikiliza. Halo. Naona amekata.
Ila nilikwambia huyo kumove on hawezi. Yaani huyu bado atakusumbua sana, na hapo ni hana hata mia. Ndio maana anakupigia pigia simu ili urudi kwake.
Lakini kwenye ile anaonekana yupo serious.
Kwa hiyo nataka kusema
Achana naye bwana. Mimi anisumbui huyu. Mimi anipi pressure kabisa huyu. Yaani huyu mimi anisumbui hata kidogo.
Afu kingine baby, mimi nimekubali ushauri wako. Nitafanya kama unavyotaka. Nitaenda kwa Asumani kuchukua hela, afu tutaenda kulipa hilo deni ili nisione tena mnapigiana simu au mnafuatana fuatana huko barabarani, sitaki. Kama swala ni hilo deni hapo tutalipa. Na maswala ya wewe kuwasiliana na Nancy tena.
Tukale mke wangu. Mmekuja hapo chakula kinapoa kipo sebuleni. Twende kipenzi changu. Nakupenda mwili nyumba wangu.
We Salima, wewe hivyo mtoto una nini haswa? Si nishakukataza kukaa kwenye kiti hiki? Sasa mimi nitakuja kuweka dungudungu la mkalama hapa ili ukikalia nke umeganda hapo hapo. Shwaini. Wanangu, yani hii nyumba yetu hii au familia yangu hii, familia ya mzee Don King. Kwanza naona hapo mabinti wa mfalme au mabinti wa kifalme mmebarizi hapo, mmependeza. Yani mimi siku moja naamini hapa kuna watu watashangaa hapa. Hapa majirani watakuja kustukia siku moja hapa kuna bonge la gorofa. Alafu mzee Don King niko juu kule natema mate tu pia pia kama muhindi vile mnazi mmoja kule. Jamani, nimeokota pete. Yani hii pete nahisi kama ya Asmani itakuwa na maajabu.
Baba, kuna msemo unasemaga bahati haijagi mara mbili.
Sio kwa mzee Don King. Hapa hata mara 100 itakuja. Bahati itakuja hata mara 100, nini mara mbili.
Baba nisikilize. Hiyo pete hiyo. Kuna muda nilitoka nilikuwa na nilikuwa na safari zangu, kuna sehemu nilikuwa naenda nikaokota hiyo pete lakini kanisababishia matatizo baba.
Wewe malizia tu kama ulikuwa na mpenzi wako. Na kaka yako Asmani akija mwambie hivyo hivyo kama ulikuwa na mpenzi wako. Hivyo umezoea sana kudundwa. Na safari hii ukidundwa wewe ukivunjwa tena kiuno, mimi sikugombelezei. Sikugombelezei kabisa. Hivi mwanangu wewe, kwa nini huyo mwanamume usimwambie ajitokeze hapa, alete barua, atoe mahali akuoe? Kuna tatizo gani? Unaenda tu unadangadanga huko, unadangadanga. Ujisikie vibaya?
Baba, tukiachana hayo yote, hiyo pete hiyo sio ya kawaida, hii imeniletea matatizo huko nilikotoka baba, usingeivaa hata.
Ngoja niwaonyeshe mavitu sasa. Salama, wewe usikii njaa?
Nisikia.
Pete na njaa, niletee hapa chakula kizuri unachokiona wewe kinanifaa mimi leo hii nile mchana huu. Lete. Si niliwaambia? We uli.
Mzee Don, nikakuletea maji ya kunawa.
Kwani nafikiri namaliza chote? Ah, thubutu sana kaza ndio njega sana. Hapa nasubiri maji.
Lakini baba,
Mzee Don. Mzee Don una nini? Eh?
Nipe maji ya kunywa.
Baba unakunywa kama bata nini? Kunywa taratibu.
baba mimi nilikwambia.
No, babangu. Kazumani!
Shadida. Shadida uko wapi? Angalia mimi ninavyoteseka Shadida. Angalia Sharifu anavyoanza kuiandama familia yangu. Sharifu. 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 Ah, okay. Shadida aliniambia jambo lolote likikukuta zito uende kwa profesa.
Pete nipeleke kwa profesa.
Kasumani baba.
Sasa kelele nini?
Baba, ndio maana mimi mwanzo nimekuambia kabisa hiyo haifai, lakini kwa kuwa mnaniona mimi mwenda wazimu, kwa mimi ni kichaa baba. Kukuzuia kwamba hicho kitu hakifai, ni mimi ni kichaa. Unataka tuanze kulia sasa hivi hapa?
Baba uko. Sasa natakuwa na chakula nyumbani.
Oe nini bana wewe sasa?
Baba leo umezidi uloona sasa ona. Enda jane.
Asumani, Asumani, kwanza nikupe pole sana, pole sana kwa nayokukuta. Unajua kati ya majini ambao hawana akili, wapumbavu, hawakai na kutumia uwezo wa kijini, wanakurupuka kurupuka tu, basi anaongoza kwa ujinga huo ni Jini Sharifu. Kwa sababu nikimwangalia Jini Sharifu ana zaidi ya miaka milioni 60 ujinini, lakini ni zuzu, anaongoza mazuzu katika ujinini. Labda tu nikufahamishe, Shadida aliuawa na babake mdogo kwa kutiliwa sumu kwenye chakula, lakini wakati roho yake inapaapaa kwenda mbinguni, Jini Sharifu aliidaka roho ya Shadida, na lengo la kuidaka ni amrudishe ili amfanye kuwa jini hatari sana ambaye atakuwa anapeleka damu huko ujinini. Lakini kulikuwa kuna kikwazo kidogo ili Shadida awe jini kamili, ni kwamba ilikuwa lazima atoke ujinini aje ulimwenguni akutane na mwanamume afanye naye mapenzi na apate ujauzito, azaliwe mtoto. Huyo mtoto atakayezaliwa huyo ambaye nusu ni binadamu nusu jini, inabidi atolewe kafara, na kafara yake si nyingine bali kunywa damu ya huyo mtoto. Na hapo ndo Shadida angekuwa jini hatari sana, na wangemtumia wapendavyo wao kusababisha ajali mabarabarani, ili tu watu wamwage damu, akusanye damu apeleke ujinini ili kutimiza ibada katika nyumba zao za kijini. Sijui umenielewa Asumani?
Kiukweli profesa, nahisi kushindwa kwenye hii vita, kwa sababu ukiangalia mimi mwanadamu tu, msela tu, yani ile msela tu ndo hivyo. Ni Shadida kanibadilisha kidogo, nimekuwa mwema, lakini nahisi kushindwa kwa sababu napambana na majini, watu ambao isitoshe anaiandama sana familia yangu Sharifu. Yani sasa hivi baada nipambane mimi na yeye tupambane ndinda ile ta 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 tupiane vimbola ni kitang kule nini, anaenda kwenye familia yangu, anataka kuizuru familia yangu ili mradi tu mimi aniumize anikomoe. Nahisi kuchoka hii vita. Yaani mimi sasa hivi inakokwenda nitaitoa tu hii pete nitawapa. Jamani, pete yenu hiyo hapo hiyo. Maana msije mkaniulia baba yangu, msije mkaniulia mdogo wangu Salaima, msije mkaniulia mdogo wangu Janeti. Profesa, inaumiza.
Asumani, unajua haujijue ni nani. Wewe ni mtu hatari sana hapo ulipo. Una nguvu za ajabu sana. Sharifu akwambie kitu chochote kile, hakuwezi kwa lolote.
Mimi
Wewe
Superman.
ukirejea maelezo yangu na kama umeelewa vizuri, utagundua kabisa kwamba kwenye vita ya Pete na Shadida wewe ndio mshindi. Utanielewa tu.
Kwa sababu Shadida ameshatolewa kafara na pete unayo wewe. Kitu ambacho ukifahamu na ukijui ni kwamba muda sio mrefu Shadida atarudi tena duniani kwa binadamu wa kawaida. Mtakuwa na nguvu, mtakuwa ni matajiri wa matajiri wote. Ila kizuri ni kwamba mtakuwa ni watu wenye upendo na kuwasaidia watu wenye shida. Yaani nyinyi mtakuwa ni wakombozi wa watu wote wenye shida hapa ulimwenguni. Na ni kutoa wasiwasi. Sharifu pale alipo sasa hivi yeye ni kama debe tu au dumu ambalo halina kitu ndani, halina kitu chochote, liko wazi tu. Kwa hiyo halifai kwa chochote. Niseme ni sawasawa na pumba tu ambazo watakula kuku na manguruwe tu, hazina faida yote kwa binadamu. Nguvu zake zilikuwa kwenye hiyo pete ambayo unayo wewe sasa hivi. Pale alipo yeye ikabaki ni makapi tu ya ujinini. Ana chochote, hakusaidii kitu chochote. Yaani naweza kusema pale alipo naweza sema anajitekenya mwenyewe na anacheka mwenyewe.
Nimependa hapo. Anajitekenya ting. Tingling.
Ni kuondoa wasiwasi. Nenda kamtibie baba yako.
Profesa, mzee Don King mimi nitamuona. Hii hapa hii pete nyekundu ya kwako naiona na ya blue. Na yeye alikupa jini.
Hapana. Hii pete nimepata kimeujiza tu. Na usiulizie sana hii pete, kwani ukiitaka itakuweka sehemu mbaya sana, kwa sababu ina nguvu kuliko hata ya kwako unaifikiria wewe.
Nimeuliza tu kutaka kujua kazi nafanana, kajua naye labda ulipewa na jini sukununu. Profesa, mimi nashukuru sana. Kwa kweli maneno yako yamenitia nguvu. Na sio kunitia tu nguvu, yamenipa nguvu. Maana sasa kunitia hapana, yamenipa nguvu kwa kweli. Ngoja nikapambane na jini Sharifu. Safari naweza nikampiga kitu Sharifu. God bless you.
Nashukuru. Akubariki na wewe pia.
Pete, mponye babangu.
Unajua ilikuwaje? Bwana, nilikuwa napita zangu huko njiani, nikaona pete. Pete inavutia nzuri nzuri. Nikaona hii pete hii sio pete pete zao hizi. Nikaiokota. Kuiokota hata ile safari yangu tena sijaenda, nimegeuza nirudi huku nyumbani. Sasa nimefika hapa nimewakuta nawasimulia simulia, wanabishabisha, oh, hiyo haiwezi kufanana na Asumani, pete ya Asumani si babu kubwa. Si ndo na mimi nikaanza kuomba chakula. Kuomba chakula kula. Ndio hivyo, lakini kabla hapo huyu naye akawa ananichanganya naye ananihadisia sijui alikuwa na mpenzi wake huko sijui nini.
Kwanza anasema nini? Yani alikuwa na janaume, ni mwanaume, ni mpenzi wake kivipi yani? Wewe malaya nini?
Itakuwa tu Don King kuelewa. Mimi sikusema itakuwa alichanganyikiwa na pete, sikusema. Ah!
Wewe. Wewe Janeti.
Mama, ushamuua dada yako. Umemuua.
Wewe nimemuua wapi na mzee nini?
Profesa amekudanganya sana. Ona sasa umemuua mdogo wako.
Hazina yetu haionekani, kwenda kuuliza bwana kaiba Sumani. Hata hazina yetu haionekani, kwenda kuuliza bwana kaiba Sumani. Asumani, Asu,